Naitwa Injinia Jabiri Musa Kaila, ni meneja wa RUWASA wa mkoa wa Geita. Leo tumekuwa na hafla ya kusaini mikataba ya miradi ya maji, miradi ambayo imesainiwa kwa wilaya tatu, wilaya ya Mbogwe, Geita pamoja na wilaya ya Chato. Miradi hii inaenda kutekelezwa inakwenda kuhudumia vijiji 12 na vijiji 12 hivyo vimeenea katika wilaya hizo tatu, na matarajio yetu ni kwamba miradi hii ikikamilika itakwenda kuhudumia wananchi wapatao 27,000 na hivyo kuongeza kiwango cha huduma ya maji katika maeneo yetu kwa 4%. Mpaka sasa hivi mkoa wetu wa Geita uko zaidi ya 70% kwa upande wa huduma ya maji vijijini, lakini kwa miradi ambayo inaendelea kutekelezwa na hii ambayo tumeisaini leo hii itakapokamilika tutafikia 86% na hivyo kuvuka lengo lile la ilani ya chama la mwaka 2020 ya kufikia 85%. Rai yangu kubwa ni waombe wananchi na kutoa msisitizo kwamba miradi hii itakapokamilika, jukumu kubwa la kuilinda ni jukumu la jamii husika. Kwa hiyo tutunze miundombinu ya miradi ya maji ambayo inajengwa ili iweze kutuhudumia kwa muda mrefu zaidi na iweze kuwa.
Huu serikali imetenga bajeti ya bilioni 10.4 na huu mradi wa awamu ya kwanza tumesaini mikataba ya bilioni 3.6. Kwa maana hiyo bado tunakaribia bilioni 6 kama bilioni 6.8 kama sikosei. Sasa maana yake bado tuna miradi kama hii na maana yake miradi hii itaendelea kupatikana. Sasa rai yangu kwa wakandarasi ni kudeliver kwa wakati. Mimi nimekaa hapa sasa mwaka wa tatu na tangu nimefika kwa kweli sijapata changamoto ya wakandarasi wa miradi ya maji. Kwa hiyo nawapongezeni sana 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 kwa sababu mnadeliver kwa wakati na mnadeliver kwa ubora unaostahili. Ni matarajio yangu kwamba hiki ambacho leo tumekishuhudia hapa, wako wabomba, mtakiwa kuleta mabomba ya maji, mkataba wao unazungumzia miezi miwili. Na sina mashaka kwa sababu ni kiwanda, ni kikubwa, kina uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo miezi miwili pia mlijiassess mkasema material tunayo, na wakati mwingine hata mabomba mengine tumeshazalisha. Kwa hiyo just a matter of time kusafirisha kuyafikisha kwenye delivery point ambayo tayari mamlaka yetu ya maji itakuwa imesha establish. Kwa wakandarasi hakuna mkandarasi anayezidi miezi 6. Na leo hapa tunazungumzia mwezi wa 10. Kwa hiyo tunapoenda Disemba tunakwenda tumekuwa tumefikisha miezi mitatu. Tunapokwenda mwakani mwezi wa pili mwishoni, kwa maana wa kwanza, wa pili mwishoni, wa tatu mwishoni. Kwa hiyo tutakuwa tumefikisha miezi mingapi? Tunatarajia tuyaone maji yanafanyaje? Yanapatikana. Na sisi kwa sababu kila jambo sasa ni sehemu ya uwazi. Kwa hiyo kila mradi utakapokamilika tutakwenda kuzindua ili wananchi wajue kwamba hatukwenda kusaini site kwa sababu tuliacha space ya siasa na demokrasi uweze kuprevail kule. Mtu asije akaibuka hapa akasema watu walikuja kuahidiwa maji na signatures zilifanyika hapa hapa, ndio maana walikipigia Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tukafanya ofisini. Lakini la pili, sio kwamba serikali iko likizo, yani sio kwamba wakati wa kampeni hivi sasa kila kitu kimefanyaje? Kimesimama.
Niwashukuru wale wote walioanza mchakato tangia mwanzo mpaka hapa. Niendelee kuwashukuru tu na kuwaomba sana miradi hii sasa ikatekelezwe. Nikiwa mkuu wa mkoa, huyu bwana alikuwa ananionyesha hapa kitu. Nikiwa Nyarugusu, ule mradi wa maji milioni 700, nilihojiwa swali. Nikamwambia bwana, yeye maswali mimi ni magumu, naweza nikayajibu nikawa muongo nikanyimwa kura. Nenda ukayaeleze. Sasa akanipigia simu, majibu yako sasa yapo na majibu ndio haya.